Nashangaa sana kukosa haki yangu ya miezi 6, na saa hii leo ni tarehe 20, tunaenda Christmas. Tuko na watoto, tuko na nyumba, tuna mahitaji mengi na kurudisha watoto shule. Nyambeni nauliza swali, kama hii sauti inaweza fikia hata Rais Ruto, kama imeshinda hapa county, atusikize sisi tukiwa watu wa chini sana, wamama wale wanafanya cleaner hospitali ya General Isiolo. Sisi tumenyimwa haki yetu miezi 6 na tumehangaika sana hiyo miezi 6, hata tujui tunaenda kufanya aje kwa nyumbani kwa Christmas, kwa watoto shule, na mpaka wa saa hii tumefungua manyumba tuko nje. Tafadhali nauliza gavana Guyo, haki yetu iko wapi? Kwa sababu tujielewa kama hii pesa ni county yalipa kama iko upande ya company. Jana tulikuja hapa tukaelezewa pesa ilisainiwa yote ya mandeni. Hakuna mandeni ile iko wako naye ndani ya county. Hiyo pesa ilisainiwa yote, hiyo milioni 7 ilienda upande gani kama itulipi pesa? Ya tatu ni kuuliza. Ya kwanza nauliza Susa, sababu Susa ndio tunajuanga. Hiyo pengine tuache. Adija hiyo mwenye kampuni asikie mahali aliko. Na ajue sisi ni wamama. Na wase madharau na matusi ya kututusi kila wakati tukimuitisha haki yetu. Juzi tulimuita kiheshima, alituuliza kama sisi ni under 18 tumsumbua akiwa analala. Wakati ingine naye tukamuita tu akuja atuongeleshe, akatuambia sisi tunakuliwa na baridi saa 12 tunaamuka kuenda kutafuta, tunawacha mabwana yetu akilala. Kama ameshindwa na company atulipe pesa yetu miezi 6, si tuende nyumbani ajiri wenye watakuwa wanaongojea pesa mwaka nusu mwaka. Tumeumia na sisi aturudi kazi. Kitu kazi mpaka Januari aturudi. Mumeamua aturudi kazi.
Shida yetu ni hatujalipwa pesa ya miezi 6. Alafu tunaishi kudanganywa, pesa itatoka, itatoka, sijui wiki ijao, mwezi ijao, wiki ijao, next week, Friday, Monday, Friday, Monday hata ifiki. Tumeshangaa hata hiyo Monday haifiki na hiyo Friday. Na mpaka leo nasikia ati tunaambiwa tuwashikie mpaka January. Je, hiyo January tutafika aje na sisi hata hatuna chakula, tunalala hata nje? Hatuna hata hiyo nguvu ya kungojea January tukiongea ukweli. Hatuna hiyo nguvu ya kungojea. Tumeshindwa sana, tumechoka na kudanganywa. Leo tunatumiwa huyu, kesho tunatumiwa mwingine. Juzi tulitumiwa chief officer akatuambia Thursday, Friday pesa yenu itatoka, na niko na hakika itatoka. Iko wapi hiyo pesa? Na Thursday, Friday hiyo ilipita. Mbona tunadanganywa kama watoto? Na sisi ni watu wazima na tunafanya, tunatafuta jasho yetu. Tumeshindwa kabisa na tumeamua tuwezi kungojea hiyo January, afadhali tulipwe tu pesa yetu. Waamue vile wanataka kuamua. Hiyo kilio yetu tunataka ifikie governor, deputy governor ndio anasimamia, tunataka Lowassa, tunataka imfikie hiyo sauti yetu, kilio yetu imfikie. Atushughulikie, aingilie kati mahali yako asikie.
Na nashangaa sana mimi hata hii kilio tunalia juu ya nini? Sisi ni wana Kenya, sisi ni wa serikali. Hospitali yenye tunafanya ni ya serikali. Hii contract ya hii company tunafanyia ni imepewa through serikali. Sana nashindwa ni kama hatujulikani, ni kama tuko wapi njuu mtu kama mimi saa hii unaambiwa miezi 6. Hii miezi 6 imeisha sababu ya tunaambiwa tunaletewa mpaka chief officer, tunaletewa huyu anatuambia, na sisi njuu tunaona sisi wote ni watu wazima. Mwenye kampuni ni mtu mzima, ako na watoto shule, mahitaji yote yenye tuko naye ako naye. Sasa tunashangaa tunauliza kama wewe kwako unaenda unafanya shopping hata ya ngiri moja jioni. Wewe kama uko na roho ya umungu, uulize yule mtu nimepea kazi yeye anatumia nini? Tunapewa hiyo kazi sasa ya kukaa tunasema ni kesho. Haya, huyo tukitumiwa huyo tunakubali, tunanyamaza. Tunaambiwa hiyo mwezi mwingine mtalipwa pesa. Kati ya miezi 7 unaona kabisa mtu kabisa ako na familia yake, anashughulikia, ako na watoto shule, analipa mwezi mmoja. Niambie sasa kama wewe nduka ni unakula ndeni, nyumba ya mtu uko ndeni, kila kitu ni ndeni. Ukilipa mwezi mmoja na ni 9,000. Niambie 9,000 kama ni nyumba utalipa, ni nduka utalipa, ama nini utalipa na hiyo pesa? Unaona? Mpaka sasa sisi tumetii, tumekubali mpaka mahali tumefikishwa sasa. Ni ile inaitwa ni kama sijui mtu anaenda kufua nguo pale mtoto wake ataenda shule Januari, lakini sisi mwenye unafanya unaambiwa unafanya kwa serikali, mtoto wake atakaa hapo ataenda shule. Ndio sasa nauliza tuko kwa serikali, serikali gani? Ama tena hii kitu tunaambiwa inakuwa ni kama uongo sasa. Ndio chief officer alituambia Thursday Friday mtakuwa na pesa yenu.
Na nikiongea hivyo naongea mpaka ngabana nilichagua na roho safi. Ndipute ngabana tulichagua na roho safi, asikie ukilio njuni akina mama. Na hata yeye ako na watoto nyumbani, ni mzazi, ako na mama nyumbani, kila kitu ako naye nyumbani, si ati kuna tofauti na sisi. Nauliza hivi. Yeye njuni ndiye hata kama tumeandikwa na county, iko through yeye na anajua tumeajiriwa na county. Eh? Nauliza ni kwa nini? Ni kwa nini tunateswa na kiasi hiyo na sisi tunafanya kazi venye anataka? Hiyo hospitali ikileta mgeni anakuja anaona hiyo hospitali iko sawa. Na nakumbuka ni mtu kama mimi, nimelala njaa, nimekuja asubuhi, nimeng'alisha na yeye ako na sifa na ako na heshima kwa wageni wake. Eh? Sasa mimi nasema hivi kabisa, njuu sisi uko kwa serikali na tunafanyia serikali kazi. Hata si we need to be considered. Hata sisi ni binadamu. Yeye mwenyewe ako na wakubwa wake. Nisikizeni, nisikizeni. Watu wako na wakubwa wao. Na ameajiriwa. Na ameajiriwa na serikali ndio ashughulikie mboma yake na watoto wake wakuwe sawa. Sasa also we need to be considered, ndio hata sisi watoto wetu wajue wazazi wako na tunashughulikia wao na wasisikie wakiwa na stress. Hata sisi wenyewe nasikia mbaya sana mtoto wangu akikosa kwenda shule na mimi nikiwaonyesha miwengu imefura sababu ya baridi, na ndio mtoto wangu akae venye mimi nataka ama venye wenyewe anataka. So mimi naomba tu kabisa, naomba pesa yetu tulipwe. Kama kabisa waona kama ni kazi hatufanyi mzuri, watulipe haki yetu, tuende nyumbani, waajiri wenye hawatahitaji pesa. Kitu ingine ni hii, tusiwekwe kwa giza. Sisi ni watu wazima, hata kama mnatuona sisi tumeajiriwa, tuko watu wa chini kabisa, lakini ni watu wanafanya kazi inaeleweka. Tunataka tujue hivi, na msituweke kwa giza, tuambiwe ukweli. Hii pesa yetu iko pande ya kampuni ama iko pande ya county? Tuambiwe ukweli. Mimi nitamalizia hapa, sina mengi. Uchungu yenye niko nayo ni haki yenye tutafanya. Wacha niwaambieni, si ati ni siri ama nini. Hata mwenye ameajiriwa wapi, hakuna mtu hajawahi lala njaa hata siku moja. Hakuna mtu hajawahi lala njaa hata siku moja. Sisi mahali tuliko saa hii tuko na njaa nyumbani, tuko na stress ya kutosha, watoto wako nyumbani na tunajua wanaenda shule. Sasa mniambie kama mtoto wako anaenda secondary na una hata 10 kwa mfuko next year, alafu uambiwe hiyo hospitali tunarudi kazi ni hospitali gani? Njoo ukienda asubuhi kama umelala njaa kwako utakaa na njaa, utafanya kazi njaa mpaka jioni tena urudi nyumbani na unarudi njaa. Mahali unarudi kuna wengine watu wamefungiwa nyumba. Unarudi kwa mtu ni mama yako mwambie nipikie majani na mama unarudi kumwambia nini? Sasa sisi kwa ufupi haturundi kazi. Haturundi kazi. Eri baba ukuliwe na njaa kama uko free na umekaa chini kuliko usumbuke wewe mwenyewe usumbuke na njaa unafanya kazi nyumbani, unajua unaenda kukuta watoto wakiwa na njaa na unasumbuka na kazi hapo.
Vile wenzangu wamesema, hakika tumedanganywa ya kutosha. Tumedanganywa kila wakati, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kila wakati tukiuliza pesa tunaambiwa tushikilieni, tushikilieni wiki moja, tushikilieni siku mbili, siku tatu. Tumewashikilia, tumechoka. Na tunasema punda ikichoka na mzigo ni hivyo tu, haiwezi endelea. Sisi hatutaendelea na kazi. Ile kitu tunasema tutakaa nyumbani. Ile kitu inatuuma kabisa, wameweka watu wa vibarua kwa kazi. Sisi tunadai haki yetu. Wameweka watu wa vibarua kwa kazi. Hawa watu wanalipa 400 kila siku na hiyo pesa inapatikana. Sisi wenyewe wenye tunafanya kazi hawana pesa ya kutupatia. Sisi wenyewe tunalipa 300 kwa siku. Wa vibarua wanalipwa 400 na inapatikana. Kwani sisi haki yetu iko wapi? Na tunasema ya kwamba kama ya kulipa watu wa vibarua inapatikana, wacha waendelee kulipa watu wa vibarua, pesa yetu watafute, watuweke haki yetu yote miezi 6. Tukilipa miezi 6 ndio tutarudi kazi. Waendelee kulipa watu wa vibarua, sisi tutakaa nyumbani. Sababu tumechoka, tumechoka na uongo.
Kazi yangu ni ya drainage. Sasa sisi tumefanya kazi, tumeng'ang'ana, tumepambana katika kila hali, katika kila jambo, lakini bado hatujaona matokeo. Ndio tunauliza, kwani sisi tuko wapi? Kwa sababu tukijaribu kuuliza, tunajaribu kuuliza mahali tumeenda kwa, kama ni huyo chief officer, akija akituambia, akitueleza, hatuoni matokeo kabisa. Sasa sisi nasi sasa ndio tunataka tufuatilie, tujue pesa yetu iko wapi. Manake hata tukikaa hivyo, hii ni December, ni Christmas, hao ndio watoto wanakufuata. Haya, January, shule ndio hiyo. Serikali imeongeza hata fee, si ndio? Serikali imeongeza fee. Saa hii sasa sisi hatujui tuko wapi. Sisi tunauliza haki yetu iko wapi?
Hiyo ndio tu swali yetu tu ndio tunataka kujua, na tunataka tu kujua kwa hiyo, na tuendelee tu kuitafuta hiyo. Yayo yangu ni hayo tu.